Now, authorities in Embakasi North Sub-County have intensified a crackdown on illegal gambling machines in a bid to protect young people from gambling addiction. During an operation at the Dandora office area, 10 gambling machines were confiscated and destroyed as officials from the Deputy County Commissioner's office vow to eliminate the vice. Embakasi North Deputy County Commissioner, that is Thomas Bett, warned members of the public against engaging in illegal activities, saying such practices fuel crime.
Takriban 10 ambayo ilinaswa hapa Dandora ili watoto wetu wapate kusoma, kwa sababu wengi wao hawaendi shuleni wakicheza michezo hii ya kamari. Familia zinavunjika kwa sababu ile pesa kidogo ambayo wanapata wanaanza kutumia kucheza kamari. Vijana pia wengine wanaanza kutafuta namna ya kupata pesa, kupora wengine, kuiba masimu, kufanya aina zote za uhalifu ili kuhakikisha kwamba wanapata pesa.
So sisi kama community tumefurahia sana hii initiative. Hata ikiwezekana zikiweza kufungwa na wao wenye wanaleta hizi kamari kwa mitaa waweze kushikwa na wawekwe ndani.
Hizi vitu zinafaa kuisha cause zina waste vijana wengi.